Sifa kinyume na lengo la Mungu, lakini ufahamu ya Mungu lazima yatimizwe. Kwa hakika Babeli waweza mabaya, waujenga mnara kilele mbinguni, ndipo Bwana akashusha akatawanya ndimi zao, kwa maana Babeli ulijawa kiburi, wakitakia sifa kinyume na lengo la Mungu, lakini ufahamu ya Mungu lazima yatimizwe. Mungu wetu hapendi kiburi, moyo wa kiburi chukizo, heri kwake Bwana tumaini, hata hekima kunyenyekezwa, chunga usiwe Babeli. Mungu wetu hapendi kiburi, moyo wa kiburi chukizo, heri kwake Bwana tumaini, hata hekima kunyenyekezwa, chunga usiwe Babeli. Katika kanisa Wakristo wa sasa waijenga minara kwa tabia zao, waizuia kazi ya Bwana, wawatawanya kondoo, kwa sababu shetani amewajaza kiburi, wasahau ya kuwa Bwana yuwaja mkononi mno kukomesha kiburi. Anasema hakika halitapita. Katika kanisa Wakristo wa sasa waijenga minara kwa tabia zao, waizuia kazi ya Bwana, wawatawanya kondoo, kwa sababu shetani amewajaza kiburi, wasahau ya kuwa Bwana yuwaja mkononi mno kukomesha kiburi. Anasema hakika halitapita.
Keburi, kama mko ndani ya mkutano mnakuja na hiyo staili.
Kiburi, chukizo, kwake Bwana tumaini, hata hekima kunyenyekezwa, usiwe Babeli.
Keburi, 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 mnakuja na staili hiyo hiyo.
Kiburi, chukizo, heri kwake Bwana tumaini, hata hekima kunyenyekezwa, chunga usiwe Babeli. Mungu wetu hapendi kiburi, moyo wa kiburi chukizo, heri kwake Bwana tumaini, hata hekima kunyenyekezwa, chunga usiwe Babeli. Mungu wetu hapendi kiburi, moyo wa kiburi chukizo, heri kwake Bwana tumaini, hata hekima kunyenyekezwa, chunga usiwe Babeli. Mungu wetu hapendi kiburi, moyo wa kiburi chukizo, heri kwake Bwana tumaini, hata hekima kunyenyekezwa, chunga usiwe Babeli.
Wow.